Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya mchana huu wa leo, mumeshinda namna gani? Saa ni saa ya saa 6 ama 12h19 ni mzuri kabisa, na mimi niko hapa nikiwa mbele ya microphone yetu ya Holly Official. Holly Official ni kabisa ni likolo, tuko hapa kabisa nikiwa mimi Kolo Mboka, Kolo Mboka l'homme qui ne perd jamais kabisa. Niko hapa nikikupatia moja kwa moja habari zetu za siku na tariki ya leo. Habari zetu za siku na tariki ya leo kabisa, nikikwambia tu kama tunafurahia kabisa gouvernement kuona inaanza kuelewa kabisa mambo inayopitikana Uvira, na gouvernement imetia maradar partout mu ville ya Uvira na Luvungi kule kote kabisa, mambo inakuwa matata kabisa. Nikwambie tu kama gouvernement inasema ya kwamba Uvira inapasha kuwa vile ambayo inakuwa ville temporelle kuchunga province, donc inapasha kuwa panjo kwenye base ya province inapasha kuwa kabisa, ili kwamba watoto wetu wasikose chakula. Donc c'est-à-dire que Uvira ndio nataka kuwa ville ya base, ville de base. Donc ni kusema batoto wetu abatakosa chakula tena, abatakosa mavazi, abatakosa nini. Na gouvernement pamoja na wakuu viongozi ya kizalendo kupitia William Yakutumba na wengine viongozi kama vile Makanaki Kasimira John na wengine ambao wanakuwa katika axe ya Uvira, wanashauri wazalendo wote na kuwaambia ya kwamba bajienregistre muma groupe différent, bajienregistre muma entité zabo kusudi bajuwe baelewe bazalendo jinsi gani biko, na hapa wataweza kuwapatia msaada wao jinsi ilivyokuwa, ama wanaweza kuwapatia kile ambacho kinachohitajika kama vile silaha, mateni, vitu vingine vyote, sababu bimefika vimekuwa. Yani wazalendo mkae chonjo, Mungu anawakumbuka. Ay, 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 kabisa. Mvumilivu anakulaka nyama ya kuivya, ndio banasemaka anayevumilia anakula nyama ya kuivya. Wa M23 wanapata levimbo, banapata cha mtemakuni, banakosa comportement sababu déploiement yetu iko nguvu, iko likolo, iko yulu, tena ni vijana eh? Yani ba jeune, ce sont des jeunes garçons, hapana bale ba papa, hapana bale bazee. Ah, ah, injo jeshi ya aina ya kikongomani ni kusema hakuna mtu ambaye anayekuwa ndani yao asiyekuwa kijana, yaani ni vijana ambao kabisa wanaingia katika hali ya mapambano. Ni kusema wanasema mpaka Bukavu igombolewe tena kwa kishindo. Tayari Luvungi wamekuwa tayari, wamefika vijana wetu wamefika wengi sana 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 hapa Luvungi, na tunajua kama mambo itakuwa mzuri sana kabisa, eh? Donc kila mtu anapasha kujua kama mambo inawaka, eh? Mambo inawaka na hapa hakuna kinyadui atasababu ajua atajisikilia kumili yake. Uvira kabisa bitu biko bien, biko bien, biko bien, na gouvernement inapanga mambo makubwa kupitia ile ville d'Uvira, na hapa hakuna kukimbia, mwenye anakimbia anapata lisasi. Na hapa kabisa ni mzuri sana kabisa.
M23 inazidi kulunguza manyumba za wakaaji Walikale, manyumba za wakaaji. M23 inaendelea kulunguza manyumba za wakaaji. Acha tusikie kwanza hawa wa ndugu, ujisikilie mwenyewe ujisikilie.
Jambo jambo groupe, hapa ni Buhimba, hapa ni Buhimba.
Buhimba.
Buhimba kama unajua Buhimba mkisimba. Simba ni mugine ya Buhimba walilunguza ile lendi. Lendi zile ni nyumba zenye uko naona pale, nyumba zishabakia majifu.
Mi niko naziona hapa.
Zile ni nyumba kabisa, zile ni nyumba mugine ya Buhimba walilunguza lendi waasi wa M23. M23 ni kitendo ambayo kilifanyika hiyo siku ya kwanza. Angalie mingine yote nyumba za wakaaji, wakaaji wako porini, la waasi wa M23 walitia moto kunyumba zote, kisi unaona zile pale. Hakuna tamu raia moya mwenye atarudiaka ase arudilie munyumba yake, hakuna kabisa. Itakuwa kuanza jenga tena upya, itakuwa kuanza upya kabisa. Ni nyumba za warahia, hazina taa shida, hazikukuwa na shida na mutu. Sijue kama nao walikuya winda manyumba ama kama ni yae.
Kama vile unavyosikia, yani ni kusema hapa Buhimba walichoma manyumba za wakaaji, Walichoma manyumba za wakaaji. Yani unajiuliza kama eske aba batu biko na roho ya kimutu ama ni roho ya kinyama? Kwa nini unaweza choma? Tuendelee tusikie kidogo.
Tunakosa tufanye nini? Hatuna kwa kukimbilia mahali popote, tunakosa twende wapi? Kote biko wanaua watu wale wa M23. Tunasema kweli kweli wanaua watu mahali pote, ndio tulishakosa kama tufanye nini hapa. Gisi mnaniona mie ninaitwa kwa jina la Kwirabiwe Mupenda Bozi, niko mtoto wa hapa ndani ya hii mugini, niko mzaliwa wa hapa, ninaishi hapa, ninasomea hapa na maisha yangu yote ni hapa. Mais vraiment tunalia sana, tunakosa kama tufanye nini, tunateseka. Leo tuko mpori, ni muda ya juma tatu na nusu na tunaendelea banachoma mgini yetu, tunakosa kama tutarudiliaka wapi na tunakosa tufanye nini. Tukakimbilia kubalabala, hatujue maisha ya balabala, hatuzoe maisha ya kubalabala, tunakosa tufanye nini.
Hata pia hapa ni centre de sante, walifika hapa ku centre de sante wakaingia wakatosha vitanda ya centre de sante yote, ile vitanda yote wakatia moto. Hizo batima pale zonaona zile ni centre de sante Buhimba. Hivi hata dawa zimwa zimwa zilikuwa mule mu centre de sante zote walibeba na zengine kulunguzia pale nje, vitanda yote kubomola na kutia moto. Sijui kama wanatutakia nini. Lengo yao ni kusema kama wanakia gombola watu. Sasa sijui kama hii ona hii maisha yenyewe unaona hapa kama ile njo kugombola watu, sijui kama kugombola.
Na nyinyi mnasikia nyinyi wenyewe kama wale ambao walisema wanakuya gombola watu njo wauaji wa kwanza ambao wanakuja kuua watu, na tuko tunajiuliza banakia kuwagombola mutumwa gani ambao sisi walituona tuko ndani, wanatugombola kunini? Nani mwenye alibatuma bakuye kutugombola? Nani mwenye alibatuma bakuye kutugomboa? Sisi hatukukuwa mutumwa, tulikuwa makazi zetu na hatukukuwa na probleme hata moya, Isipokuwa wao ndio wanaanza kutuletea maprobleme huku na huku, wanaanza leta ma situation de probleme ya mingi sana, na hapa kabisa inaleta huzuni, inaleta huzuni sana kuona wanaanza kulunguza na kuchomea batu manyumba yao, eh? Kuchomea batu manyumba zao. Sasa ujiulize sasa, hii population yenye biko nachomea manyumba hivi, Banalunguza quartier mzima ya Buhumba, eh? Manyumba zote zote chini kabisa banazilunguza. Njo batatuambia kama njo ile njo ukombozi yabo. Sasa ile eske banataka nini? Hii ni système yabo ya kufanya ili kwamba waogopeshe batu, eh? Baone kama abo ni malion, kumbe batakutanana na cha mtema kuni. Ngoya tu, kila kitu iko na wakati yake. Nazoea kuwaambia mara nyingi kama kila kitu hapa chini ya jua iko na wakati wake. Donc ni kusema hapa chini ya jua hakuna kitu kenye unaweza fanya kienye bengine abayafanyaka. Bile benye uko nafanya bengine nabo bashabifanya ndugu. Cela veut dire que kila kitu iko na wakati wake hapa chini ya jua. Kristo anatuandikia hivi, anasema English ya Kolomboka inatuua na cheko basi, lakini ni vile binyanguzi Kiswahili abaisikii tena. Sasa ndugu mtangazaji, ingine tour baambie mukishinwa. Tutabaambia mulugha zote, mulugha zote za kiwa, lugha zote zenye ziko tutina na baambia maréalités, Tushasema tunapasuka kinywa, tulishasema lugha zote tulishasema, mais bajamaa banakunikankala tu, bajamaa banaendelea tu kukua tu, abataki toka mu budongo ya mababu, bana bashakuwa super glue, bashakuwa smako bwana, bana bana. Wakilongo Mwetaminwa anasema bongo yenu ile tulishachoka na kutudanganya, simukie bingana tulimoja, eh? Simukie tungana mukie tuungane, mukuye tuungane limoya, bakukufa bakufe, bora tubakie na gouvernement yetu. Ile njo kweli, Bakukufa bakufe, baseme tulishadanganyiwa sana, yani tumedanganyiwa, tumedanganyiwa. Sasa yeye anashwazir, anasema mukuye tuungane pamoja, bakukufa bakufe, juu déjà kwanza gouvernement yetu tunapenda tubakie tu nayo vile. Bakomi mal à l'aise, arbitre aza na ngambo yetu. Uni Bangu Maju ma, eh? Bangu ma Justin, eh. Baguma Justin, uni Baguma Justin. Okay, Baguma Justin anasema bakomi mal à l'aise, arbitre iko ngambo yetu bwana. Arbitre ashaanza geuza firimbi. Bale ni ba ninja ba traîtres bale, mufanye ange ndiyo antuka, inabidi kabisa tunakuwa kabisa na akili ya kutosha. Mungu atusaidie waza waza, watoto wa mama, tuwe na akili ya kutosha ili kwamba tupate kupiga vita vizuri, na tunaamini kama tutapiga vita vizuri, kwa maana mambo iko naenda vizuri kabisa kwenye uwanja wa mapambano huko Luvungi kabisa, huko ngambo za Kamanyola kabisa, bitu binaanza kubomoka kule, minakwambia bitu binaanza kubomoka, mtoto kumama yake, mimi nakwambia huko Kamanyola bitu binaanza kubomoka kabisa. Mi nakwambia vitu viko vinabomoka Kamanyola, vitu vinaanza kubomoka huko kabisa, na hii inaonekana kwamba kabisa ni mambo ya mazuri kabisa ambayo kila mtu anaanza kusema ya kwamba jeshi letu jeshi la nguvu. Wazalendo wanasema hakuna kilima hata moja wala mti hata moja ambayo adui atakamata tena. Donc ni kusema mambo inakuwa mambo, Na hapa kabisa inakuwa la patrie ou la mort, hakuna kitu kingine, hatuna ingine kabisa nchi ambayo tunaweza tukaende ndani. Nchi ni moja tu, nchi ni Kongo, ambayo ni Kongo yetu na Kongo ya mababu. Yaani tutazidi kuwa kabisa Wakongomani bila shaka yoyote kabisa. Tunaendelea kabisa kuwa pamoja nanyi kabisa vizuri sana, 5 juu ya 5, tukiwaambia ya kwamba huku ngambo ya Kavumu mambo ililala mbaya sana, lakini leo kwa muda huu ambao tumekuwa hapa, situation imerudi tena kuwa usalama kidogo, yaani wakaaji wameamka, lakini waliamka hawakuona hata gari ya kisoda ama jeshi mmoja kwenye barabara ama mzalendo. Yaani wamejiuliza hivi vimepita vimeenda namna gani? Yaani nikwambie tu kama les choses est grave ici les choses est grave ici. Mambo inakuwa mambo kabisa, mambo inakuwa mambo wa vijana kabisa wanaendelea kubebwa huko ngambo za Goma. Kuna kijana mmoja alikuwa kabisa yeye katika alikuwa anamuita Rasta, ambaye yeye alikuwa sujaa kwa wakati kama na huu, naye alijikaza kabisa kuonesha usujaa wake hapa Kusinyerse na BDGL akiwa na drapo ya Congo mikononi na kifuani mwake akiwa na drapo ya Rastaman, na huyu mikononi mwake wa pili ama mkononi mwake mwingine alikuwa na picha mbili, picha ya Joseph Kabila na picha ya Excellence Fatshi Béton. Donc alikuwa nazo zote mbili, na akisema ya kwamba kwa nini tunakufa, kwa nini tunaonea hapa mjini Goma, kwa nini tunaonewa? Hawa watu wawili wanajuana, hmm? Hawa watu yani yeye alipana message, anapana message yake, lakini bagahoko banamkamata banamtia ndani ya gari na kumbeba. Jusqu'à maintenant hatujajua kabisa banambeba wapi, na hivi kabisa unaweza kuja kusikia kama maisha yake imepotelea pale, sababu bagahoko habana blague, habana blague, habana blague kabisa. Wazalendo wa moja wa moja wanapinga kauni ya Pacifique Masunzu ya kusema ya kwamba atatosha ba militaire ya wazalendo ndani ya vile ya Uvira na kubabeba mumilima, baache Uvira iongozwe na FARDC. Ndio vile banasema ile idée yake hatuna nayo kabisa, hatutaendana na idée ya Pacifique Masunzu, tutaenda na idée ya wazalendo. Masunzu, hatuna idée yako papa, tunayua maele yako, mwanza patia bandugu yako ile nafasi Uvira. Uvira ne tombera jamais, tuko hapa pamoja na wazalendo. Uvira haitakuwa tombea, yezi anguka. Muda huu ni muda mzuri wa kukwambia ya kwamba Mungu anakupenda na Mungu anataka ya kwamba uendelee kumtumikia. Wandugu wapenzi wa Kongomani wote mali pote mnapokuwa, tuzidi kuomba Mungu, maana anayeomba njoo mtoto wa Mungu. Yaani nikwambie tu kama tunapoomba Mungu atatusaidia, tutapiga vita vizuri na tutashinda hii matatizo yote, maana vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Tuachie Mungu atende kazi yake, Yeye atende kazi yake kabisa, eh? Ni kwambie tu kama ni mzuri, ni mzuri sana kupata nafasi ya kuomba. Acha tusome Yohana sura 9 mstari wake wa 12, nasema nini? Wakamwambia, yuko wapi huyu? Akasema, mimi sijui. Mafarisayo wauchunguza Uponyaji. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile zote na kumfumbua macho. Hapa ninataka kuambia Wakongomani ya kwamba ni lazima tuambie Yesu atufungue macho. Wazalendo wa ndugu zangu, Yesu atufungue macho. Inabidi Mungu atufungue macho, tufunguliwe macho, tuone mbali, tuone vyenye shia hatukukuwa tunajua, na Mungu atoshe vyote vinafichika, abitoshe nje. Nasema tena hivi katika jina la Yesu.